E bana, kuna nyakati ngumu kabisa ambazo kwa kila kitu ambacho unakuwa unakifanya obvious, basi kumbuka kwamba kuna watu nyuma ambao wanakuwa wanakuangalia kwa namna moja au nyingine, na wengine hawapendi uendelee kukifanya kwa namna moja au nyingine, na wengine wanapenda kuona kwamba unaendelea kufanya ukimove ile hatua moja, sometimes inakuwepo kama ni kero kwao ambayo huwa hawataki sometimes, lakini wengine pia huwa wana appreciate kuweza kuona kwamba ile step moja ambayo umeipiga basi uongeze na nyingine, kwa sababu wana believe kwamba wewe ndiye ambaye utaweza ku pave the way kwa wao pia kuweza kuja kupita katika njia hiyo na kuweza kutoboa kwa namna moja au nyingine. So hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikihappen katika real life situation kila siku, lakini pia vimekuwa vikitokea haswa kwa celebrity wetu ambao tumekuwa tukiwa appreciate kwa namna moja au nyingine. So ni vitu ambavyo sio vigeni sana, na hivi karibuni bwana kimeweza kutokea pia kwa celebrity ambao wapo hapa nchini Tanzania ambao of course wako na cloud kubwa na fan base yao kubwa sana imekuwa iki appreciate na kusupport kazi zao ambazo wamekuwa wamezifanya katika engo ya music especially na kuendelea kuiwakilisha Bongo Flava kwa namna moja au nyingine na kupeperusha bendera ya taifa kwa namna moja au nyingine. So hichi ambacho kimeweza kuhappen hapa karibuni kimeweza ku raise up attention kubwa sana na kuweza kuleta maswali pia mengi sana hasa kwa fans, lakini pia na kumfanya pia msanii mwenyewe kuweza kuona kwamba kweli kuna ile time ambayo kuna kitu unaweza kuwa unakifanya, lakini kuna watu ambao appreciate zile move zako ambazo unakuwa unazifanya. So obviously hichi kitu kimeweza kutokea baada ya Zuchu kuweza kuonekana kwamba yupo katika ugomvi fulani hivi baina yake yeye na Diamond Platnumz ambao huu uliweza kutokea hivi karibuni na mwisho wa siku kumfanya pia hata Zuchu kuweza kuchukua vitu vyake, mabegi yake, kuweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuweza kwenda sehemu ambazo anahisi yeye zitakuwa ni poa zaidi, na mwisho wa siku result yake tumeweza kuona kwamba kumbe ilikuwa ni trick ambayo iliweza kutengenezwa kwa ajili ya kufanya promotion na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku ikaweza ku rise up some question kwa watu wengi sana kwamba kumbe ilikuwa ni trick na sio kweli na vitu kama hivyo. Lakini kuna watu ambao waliweza kuonesha interest kubwa sana kwamba hawapendi kuona Diamond Platnumz na Zuchu wakiwepo katika mahusiano, na moja kati yao watu basi ni Zari the Boss Lady, kwa sababu direct aliweza kuwa anaongea mambo ambayo of course yamekuwa ni direct yakimhiti Zuchu na kuweza kuonesha kwamba hajapenda kuweza kuwaona wakiwa pamoja kwa namna moja au nyingine, na baada ya kusikia kwamba ameweza kuachana basi ilikuwa ni wakati mzuri sana kwa Zari the Boss Lady kuweza kuongea maneno yake mengi sana ambayo alihisi kwamba ataweza kumfanya awe cool kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba alikuwa anataka kulipiza kisasi za kile ambacho kiliweza kutokea way back baada ya yeye kuweza kugombana na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, na reason kubwa ikaonekana basi ni Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana ikaweza kumpa majibu Zuchu kuweza kuona kwamba yupi the friend na yupi ambaye si friend, kwa sababu mafriend wa kweli basi walibaki wakiendelea kusupport katika kile kipindi kigumu, ila mafriend feki walikuwa ni wanamponda kwa namna moja au nyingine. So surprise kubwa iliyotokea ni baada ya kuonekana kwamba Zuchu na Diamond Platnumz walikuwa wanafanya tu promotion ya ngoma yao ambayo inaitwa Raha, na by the way this time around tunavyoongea basi wako kipande cha Dubai kwa namna moja au nyingine, wakiwa wanaendelea kula bata, wakiwa wanaendelea kuenjoy na kuendelea kusubiria baadhi ya show zao kuweza kuziperform kwa namna moja au nyingine. So hii kitu imeweza kumfanya pia Zari the Boss Lady kuweza kukasirishwa sana na kuweza kuona kwamba hii ni nini ambayo imeweza kutokea, kwa sababu ni kitu ambacho ye mwenyewe hakupenda kuweza kuona kwamba kinaweza kuhappen. Alichokuwa anataka ni kuweza kuona kwamba hawarudiani tena kwa namna moja nyingine, lakini pia hakuna kitu ambacho kitaendelea baina yao. So pindi ambapo amesikia skendo kama hizi, basi zinakuwa zinamkata sana na kuweza kumfanya pia aanze kuona kwamba trick yake imeweza kufa kwa namna moja au nyingine, au plani yake ambayo alikuwa ameplan imeweza kuanguka kwa namna moja au nyingine. So Zuchu na Diamond Platnumz ni penzi ambalo ni gumu sana kuweza kulitenganisha, kwa sababu ni watu ambao wameshaelewa kwamba audience yao inataka nini, lakini pia wao wanataka nini, lakini pia business au biashara imekuwa ikitaka nini. That's why tunakuwa tunaona kuna trick mbalimbali ambazo zinatengenezwa, lakini pia vitu mbalimbali Vinakuwa vinafanywa obvious kwa lengo la kuhakikisha kwamba anaendelea ku move on na kuwin pamoja kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana, of course inaleta ladha kubwa sana haswa kwenye game, kwa sababu triki kama hizi au kiki kama hizi of course zinakuwa zinavuta attention kubwa sana haswa kwa mashabiki, lakini pia na kwa wapenzi wa music kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu inawafanya pia waendelee kupay attention kubwa sana, na wakipay attention juu ya hichi kitu ambacho kinakuwa kina happen, basi wakiletewa product inakuwa ina impact kubwa sana haswa kwa msanii, kwa sababu ngoma itaweza kupokelewa vizuri na kufika katika level ambazo ni kubwa sana kwa namna moja nyingine, japokuwa hii kitu haijawa na mapokezi makubwa sana kama ambavyo tulikuwa tuna expect kuweza kuona ngoma ya Rai ikiwa na mapokezi makubwa sana, japokuwa trick yake ambayo ilitengenezwa basi ilikuwa ni trick ambayo ni kubwa sana na imekuwa ni trick ambayo ni ya kiutofauti kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuonesha kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wameingia katika quarrels, kuonesha zile scenario za Diamond Platnumz kuweza kumpandisha Sara on the stage na vitu mbalimbali. Hiyo ikimaanisha kabisa kwamba kuna namna ambayo Diamond Platnumz akiwa amemchoka fulani hivi Zuchu, lakini obvious dakika za mwisho tunakuta kwamba kumbe ni plan ambayo iliweza kube structured ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupata kitu kizuri hapo baadaye na ngoma yao ikaweza kufanya vizuri kwa namna moja au nyingine. Ili kila kitu kiweze kiwe kama hivyo, basi kinahitaji plan ambazo zinakuwa ni nzito kwa namna moja au nyingine. So obvious, na kuna watu ambao of course hawapendi kuweza kuona zile movement ambazo zinakuwa zinaendelea za direct za kwamba Zuchu yupo na Diamond Platnumz, nani yuko na mtu fulani. So ndio maana tukaona hata Mange Kimambi pia aliweza kutease out na kuweza kusema kwamba yeye alikuwa ndo mtu wa kwanza kuweza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wameweza kupendana, basi yeye ndo atakuwa mtu wa mwisho kabisa kuweza kuweka wazi kwamba Diamond na Zuchu wameweza kutengana. Kwa hili swala aliweza kuliona kabisa mapema kwamba hawa wameweza kuingia tu katika trick ya kuweza kutengeneza, kwa sababu wote ni wasanii, basi wameweza kuingia katika trick ya kuweza kutengeneza ngoma ili kuweza kufanya promotion, na hii ni means tu ya kuweza kufanya promotion ili kuhakikisha kwamba ngoma yao ikitoka basi inakuwa ina mapokezi ambayo ya kufurahisha kwa asilimia kubwa sana, ili waweze kutengeneza maokoto mengi sana katika digital platforms, lakini pia na katika sehemu mbalimbali ambazo of course wataweza kuhakikisha kwamba maokoto yanakuwa yanakuja mengi kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.